Mratibu wa Sepesha Rushwa Marathon na yupo hapa kwa lengo moja tu. Tunazungumza, tunafahamu kwamba tumefahamu ama tunasikia marathon tofauti tofauti zimebeba ujumbe, nyingine pia ni kwa ajili ya kuimarisha na kukuza mchezo wa riadha hapa nchini Tanzania. Lakini leo tumepata nafasi ya kuwa na moja ya mratibu wa marathon hizi ambazo zimekuwa zikianzishwa kwa malengo tofauti. Tupo na Haruna Kitenge. Haruna, karibu sana.
Asante sana brother.
Habari za wanasema ukizungumzia mambo ya sepesha rushwa basi unaweza kuzungumzia kwamba ni harakati. Habari za harakati.
Tunashukuru Mungu, mapambano yanaendelea.
Ehe.
Yes.
Kimsingi mambo yako vipi kupitia Sepesha Rushwa?
Kimsingi mambo yapo vizuri japo kwa taratibu taratibu sana. Sababu unajua kwenye mapambano dhidi ya rushwa inakuwa ni changamoto sometimes. Ya watu hawako kwa 100% kwenye kujitoa kwenye mapambano. Kwa hiyo ya harakati zinaendelea vizuri.
Ndio. Bila kupoteza muda, hebu tuanze. Wazo la kuja na marathon kupitia Sepesha Rushwa ambaye ni kampeni lilianzaje?
Labda nianze kwa kujitambulisha. Kwa majina anaitwa Haruna Kitenge, ni mwenyekiti wa Anti-Corruption Voices Foundation kwa mkoa wa Dodoma, ambapo ndani ya hii taasisi yetu tuna operate kwa Tanzania nzima.
Ndio. Ndio.
Yes, ila kwa sasa tunadili na mikoa mitatu ambayo TAMISEMI imetupa kibali cha kutekeleza kampeni ya Badili Tabia Sepesha Rushwa ambayo kimsingi itafanyika Dar es Salaam, Dodoma pamoja na Arusha. Sasa kwa nini tumekuja na Sepesha Rushwa Marathon? Baada ya uzinduzi wake Dar es Salaam tulizindua kule Kebis Hotel, hapa Dodoma tulizindua pale Kilimani Club, lakini pia kwa Arusha tunaenda kuzindua pale Golden Rose Summit Hotel. Kwa hiyo sasa jinsi ya kutekeleza mradi tunautekelezaje? Sometimes pia unahitaji rasilimali fedha kwa ajili ya kutekeleza hiyo miradi, huo mradi wa Badili Tabia Sepesha Rushwa. Kwa hiyo sasa malengo, kwa nini tumeamua tuje na marathon ni cha kwanza kutoa elimu kwa vijana wenzetu kwenye swala zima la kuzuia pamoja na kupambana na rushwa, kwa sababu kutakuwepo na wazungumzaji wakiwemo watu wa TAKUKURU ambao kimsingi wao ndo watoaji elimu. Ya tutakuwepo nao hao, lakini pia ukiachana na kutoa elimu ya kitu cha pili ambacho kimetufanya sisi tuanzishe marathon pamoja na management ni swala zima la kukuza mfuko kwa ajili ya kupata rasilimali fedha itakayotuwezesha kuendesha kampeni ya Badili Tabia Sepesha Rushwa kwa hiyo mikoa mitatu, kwa sababu mule kutakuwa kuna viingilio tofauti tofauti, lakini pia tuna wadhamini ambao kimsingi tunahitaji sana kwenye swala zima la kudhamini marathon yetu.
Ndio.
Kwa hiyo kiasi ambacho kitapatikanika sio tu kitafungiwa ndani, kwa maana kitatumika kwenye swala zima la kuendesha kampeni kwa mkoa wa Arusha, Dodoma pamoja na Dar es Salaam.
Ni taarifa njema zaidi kwa mtazamaji kama ufahamu, inawezekana unaona taarifa hii kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na unafahamu namna ambavyo marathon zimekuwa na mchango mkubwa sana katika masuala ya kijamii. Lakini nirudi hapa, Sepesha Rushwa Marathon, kwa mtu ambaye anasikiliza kwa mara ya kwanza, inatarajia kufanyika lini, lakini kimsingi pia imelenga watu gani hasa?
Asante. Sepesha Rushwa Marathon itafanyika tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2022 na starting point itakuwa pale uwanja wa Jamhuri.
Ndio.
Yes, ambapo target sana ni vijana, sababu hata ukiangalia sepesha, ile neno sepa, ya wengi sana ambao wanatumia ile neno ni vijana.
Sepesha, Msimu.
Yes, ni msimu ambao kimsingi bado unaendelea kutumika, japo unapotea lakini bado unaendelea kutumika, watu wanauelewa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tukaamua sasa vijana, kwa sababu vijana ni waga, napenda sana kusema ni nguvu ya sasa, lakini pia na ya baadaye.
Ndio.
Wenyewe kwenye wimbi kubwa, swala la kutafuta ajira huwezi kumkuta mzee au mtoto. Yes, swala la yani sehemu nyingi unapoenda vijana ni wengi. Kwa hiyo sasa wao ndio target yetu na wao ndio tunahitaji sana washiriki kwenye hii Sepesha Rushwa Marathon. Japo tutakuwa tuna wanafunzi pia wa shule za sekondari, za msingi pamoja na vyuo vikuu. Tutakuwa tuna watumishi wa serikali pamoja na sekta binafsi pamoja na wale wengine wazee ambao tunajua watu watakimbia kilomita ngapi, tunafahamu. Yeah.
Hii ni fun.
Ni half marathon.
Okay, just a fun. Watu watapata medal.
Yes, medal zipo. Yeah.
Okay, kuna zawadi nyingine ambazo ni ziada kwa wale ambao watakuwa wanashiriki.
Watakaoshiriki zitakuwepo kwa washiriki wa mbio za kilomita 21 wenyewe wale washindi watatu wa mwanzo watakuwa na milioni 2 kwa kila mmoja. Ya wale wa kilomita 10 zitakuwa zinapungua hivyo kwa mpaka ni mwisho kilomita 10, zawadi kwa kilomita 21 pamoja na kilomita 10.
5 na 3 wale watapata zawadi.
Mnajitofautishaje na marathon nyingine ambazo zimekuwa zikianzishwa ama nyingine zikifanyika kwa ajili ya kuboost mchezo wa riadha? Yaani mnajitofautishaje?
Tunachojitofautisha sana sana sisi, nadhani unaweza ukawa shahidi. Sidhani kama kuna marathon ambayo imefanyika kwa ajili ya kuelimisha watu kuzuia rushwa. Yes, kwa hiyo sisi tupo huku. Wengi wanafanya sana sana magonjwa. Ukiangalia sijui kwa ajili ya kupata fedha, kuchangia kitu fulani watu wapate matibabu na nini na nini, unajua? Yes, kwa hiyo sisi tuna sasa okay, zinazofanyika sio kwamba hazina umuhimu. Zina umuhimu kwenye swala zima la kuimarisha afya. Lakini sisi tupo kwenye swala zima la kutekeleza kwenye mipango ya taifa dhidi ya kupambana na rushwa. Kwa sasa marathon yetu sisi ni upekee wake ni kwamba tupo kwenye swala la rushwa.
Mtazamaji, kama ndo kwanza tumewasha runinga, kumbuka hii ni The Touchline kupitia Dodoma TV, na leo tunatazama Sepesha Rushwa Marathon na tupo na mratibu Bwana Haruna Kitenge. Tuna mengi ya kufahamu kupitia yeye, na umeshafahamu kidogo namna ambavyo marathon hii lakini pia ukitazama taasisi hii namna ambavyo wamekuja na wazo hili, lakini bado mimi natazama hasa katika upande wa michezo, lakini pia kundi kubwa ambalo ni la vijana. Nirudi hapa katika sehemu ama unaweza kusema katika mchezo ambao pia umekuwa ukihusishwa moja kwa moja na rushwa ama upangaji vile vile wa matokeo, ni pamoja na michezo mbalimbali. Kimsingi kupitia Sepesha Rushwa Marathon, ujumbe wenu unaweza kufika vipi kwa wanamichezo wengine ambao wamekuwa wakihusika moja kwa moja kwenye masuala ya rushwa katika michezo?
Ujumbe wetu utafika ni kwa sababu nimeshakwambia kwamba tunatarget sana vijana. Na vijana ni wenyewe ndo ambao wanashiriki sana. Hata ukiangazia marathon za sehemu zingine unaona vijana ndo wanashiriki. Na wale vijana ukiangalia kwa asilimia kubwa ndo wasikilizaji wa vipindi vya michezo, lakini pia watazamaji wa vipindi vya michezo. Kwa sasa tutakavyoita pale baada ya marathon, maana yake kutakuwa kuna mambo mengine ambayo yatakuwa yanaendelea, hasa hasa kwenye swala zima la kutoa elimu. Kwa hiyo kwanza huyu mtu umemvuta kwa sababu marathon anapenda. Unajua tutakuwa tuna michezo tofauti tofauti, ila tunaanza na marathon. Kwa hiyo akishakuja pale, baada ya pale maana yake ataruhusiwa kuondoka. Zoezi lingine litakuwa linaendelea pamoja la kutoa hizo elimu. Kwa hiyo sasa huyu mtu akija pale maana yake atapata elimu, na ambayo elimu tutazungumzia pale ni sana sana ile inaingia kwenye sekta ya michezo, ya rushwa kwenye sekta ya michezo.
Ndio.
Watu kule wanaathirika kwa namna gani? Kuna vipaji vya watu vinapotea ni kisa tu hana hela ambayo inamwezesha kutoa kwa ajili ya kuingia kwenye timu fulani kushiriki. Unajua? Ya hata hizi yani hizi changamoto zipo. Sasa huyu mtu anajilinda vipi na yale mambo ya rushwa kwamba asitoe? Je, kama asipotoa sasa kile kipaji chake cha kucheza mpira au na kushiriki michezo mingine anakiendelezaje? Kwa hiyo tunampa mbinu tofauti tofauti na vitu vingine vinakuwa vinaendelea kuhusu michezo.
Nirudi hapo katika upande wa washiriki wa marathon hii ambayo inafahamika kama Sepesha Rushwa Marathon.
Yes.
Umesema wanashiriki pia wanafunzi, vijana na makundi mengine tofauti, lakini walengwa kubwa ni kundi la vijana na wanafunzi. Vipi? Umesema kuna kuchangia kidogo. Hawa ili kundi ukiangalia ili kundi ni tegemezi ukizungumzia wanafunzi. Vipi wenyewe wanashiriki vipi wakati natakiwa wachangie? Wao itakuwa tofauti na kundi la vijana ambao wenyewe wameshakuwa wanaweza kutafuta namna ya kujiunga.
Ni sawa kabisa, swali zuri, lakini kimsingi wanafunzi wao kuna vile viwango vyote ukiangalia, hata ukiingia kwenye website yetu kwenye ile link ya marathon tumeelezea kabisa pale kwamba wanafunzi wana kiasi ambacho wanachajiwa, ambapo mwanafunzi mmoja anachajiwa shilingi 15,000, ila wakiwa 10 ni shilingi 10,000. Unaona? Ya, ukienda kwenye kundi la nomo ambao wale vijana wa kawaida wenyewe inakuwa shilingi 25,000, wakiwa watu 10 inakuwa shilingi 20,000. Tukienda kwa VIP tunazungumzia wale ambao wana wazifa wao kipesa na vitu vingine pia, wale ni 80,000, wakiwa watu 10 70,000. Kwa hiyo mwanafunzi ukiangalia hiyo rate ni kidogo yeye imempunguzia kwake. Yeah.
Bana mtazamaji, tunaendelea kufahamu hapa, na wakati pia unajiandaa kwa ajili ya una mwezi mmoja kwa ajili ya kujiandaa kuelekea Sepesha Rushwa Marathon, si ndivyo? Mwezi mmoja tu, mwezi huu wa 10 ambao unakuja, lakini utajiandaa vyema kwa ajili ya mwezi wa 11.
Yes.
Na nipo hapa na mratibu wa Sepesha Rushwa Marathon Bwana Kitenge. Tunafahamu vitu vingi zaidi. Tunaanza na Dodoma. Baada ya Dodoma kinachofuata ni nini?
Baada ya Dodoma kinachofuata, kwa sababu hii marathon ni ya taifa, kwa maana tutatekeleza kwa mikoa hiyo mitatu ambayo tumepewa kibali na TAMISEMI. Kwa hiyo baada ya Dodoma itafuata Dar es Salaam. Yes, baada ya Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam tulishazindua, Dodoma tulishazindua. Kwa hiyo tukishamaliza Dar es Salaam kule, kwa sababu uzinduzi wa Arusha ni tunafanya tarehe 30 mwezi wa 10.
Ndio.
Yes, kwa hiyo sasa baada ya kuzindua itakuwa pia tunaelekea Dar es Salaam. Tukisha Dar es Salaam tunakuja tena kule ambapo tayari tumeshazindua. Kwa hiyo tutawafanya kwa mikoa mitatu ambayo kibali kile tumepewa mpaka mwaka 2024.
kwa kutekeleza hiyo kampeni yetu ya Badili Tabia Sepesha Rushwa. Maana baada ya hapo tutakuwa tuna mradi mwingine ambao utakuja kutokana na maamuzi ya management.
Vipi mmesema zaidi mmepata kibali kupitia TAMISEMI. Vipi shirikisho la riadha mmewashirikisha kwa kiasi gani katika hili ambalo mnalifanya? Maana linabeba ujumbe mkubwa sana, lakini pia na taasisi nyingine kama nazungumzia TFF, nazungumzia pia Chaneta.
Yeah, ni kweli.
Vipi kwa kiasi gani pia mmeweza kuwashirikisha kwamba ujumbe huu bana sisi tunafanya kwenye riadha lakini unalenga michezo kiujumla?
Kimsingi ili ukitaka kufanya kitu kwa amani, ya lazima ufuate taratibu na sheria ambazo zimewekwa aidha na serikali au na mamlaka husika. Sisi mpaka tumeanzisha Sepesha Rushwa Marathon tayari tulisha isajili kwa jina la Anti-Corruption Voices Sports Center. Na tumepewa kibali iko cha kutekeleza marathon kwa BMT, Baraza la Michezo. Yes, kwa hiyo iko kwamba kule tunatambulika na tayari tushapewa kibali cha kutekeleza. Kwa ukiachana na TAMISEMI kutekeleza kampeni ya Badili Tabia Sepesha Rushwa, lakini pia Baraza la Michezo linafahamu hiki kitu. Ukija kwenye chama cha riadha, hata ukiangalia kwenye ile press conference na pale ambayo tulifanyia Jamhuri, tulikuwa na katibu wa chama cha riadha mkoa wa Dodoma, yes, Mzee Robert, lakini pia tulikuwa na kiongozi mstaafu wa chama cha riadha Dr.
Ndio.
Hamadi Ndee ambaye kwa sasa ni mhadhiri chuo cha St.
Cha St.
John's.
John.
Yes. Lakini pia tulikuwa tuna ni I don't know ni mwenyekiti au katibu wa chama cha riadha wilaya.
Ndio, ndio.
Lakini pia wakati tukiwa kwenye mambo ya maandalizi kama kamati ya ufundi wamo, umeona, ambao pia tupo tuna mwazini yule wa chama cha riadha hapa mkoa wa Dodoma, unajua. Kwa hiyo hatujafanya sisi pekee yetu, chama cha riadha kimeshiriki, lakini pia baraza la michezo kimeshiriki na tumesajiliwa kisheria.
Taratibu zipoje kwenye marathon ambayo itafanyika Dodoma?
Taratibu kwa sasa ni tupo kwenye hatua ya awali ambayo ni kujisajili. Kimsingi tayari tushafungua rasmi links zetu za kuweza kujisajili ambazo zinapatikana kwenye website yetu ya www.anticorruptionvoices.or.tz, ambapo mule mtu akiingia atakutana na maelezo namna ya kujisajili, ambapo kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 30 mwezi huu Septemba itakuwa ni super early bird, kwa maana kwa ile awamu ya kwanza ndio inaisha pale.
Ndio, ndio.
Then baada ya hapo kutakuwa kuna early bird ambayo itaanzia tarehe 1 mwezi wa 10 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 10, na hapo kuna viwango vyake tofauti tofauti.
Ndio, ndio.
Wanafunzi na viwango vyao, normal na viwango vyao, VIP alikadhalika. Then baada hapo tuna regular ambayo inaanza tarehe 1 Novemba mpaka tarehe 8 Disemba, ambapo kimsingi tarehe 11 tunaanza marathon.
Marathon.
Yeah.
Bana mtazamaji, kama ndo kwanza tu umewasha runinga, kumbuka hii ni Dodoma TV na kipindi hewani ni The Touchline. Mimi naitwa Selemani Juma Kodima, nipo na Aruna Kitenge ambaye ni mratibu wa Sepesha Rushwa Marathon, na tunazungumza naye hapa masuala mbalimbali kuhusu Sepesha Rushwa Marathon, na lengo kubwa zaidi ni kufahamu msingi wa idea hii ambayo inalenga kundi kubwa la michezo, lakini pia na swala la rushwa katika upande wa michezo na vijana kufahamu. Nirejee kwako. Tumeona ni marathon na mmelenga zaidi, lakini ikiangalia taasisi katika namna ambavyo mnajisajili ni anti corruption sport sijui nini na nini, ndivyo, lakini michezo iko mingi.
Yes. Anti-corruption, yeah, Anti-Corruption Sports Center.
Vipi kwa upande wa michezo mingine?
Michezo mingine inakuja kama ambavyo nilikwambia kwamba haya yalikuwa ni maamuzi ya management, sababu vitu vya taasisi vinaamuliwa na management.
Ndio, ndio.
Yes, kwa hiyo tulivyokaa kwa mara ya kwanza tukashauriana kwamba tuanze na marathon. Sio ni kwa sababu tu ina trend sana, unajua sasa hivi kutakuwa NBC, NMB, yes, yeah, marathons zimekuwa nyingi.
Yeah, maana ndo trending story kwa sasa, marathon, yeah.
Kwa hiyo na sisi pia tulikuwa miongoni mwa program zetu za miezi 6 ambao tumetekeza kuanzia mwezi wa 6 mwaka huu mpaka mwezi wa 12 mwaka huu. Kwa marathon ilikuwemo. Kwa hiyo ni tulipo tu tunalitekeleza, ni kama mchezo wetu wa awali wa kuanzia. Kwa kiasi ambacho kitapatikanika hapa, tunaposema tunaendeleza kampeni ya Badili Tabia Sepesha Rushwa, maana yake fedha itakayopatikanika kwenye hii marathon itatumika tena kwenye mchezo mwingine. Tunakuja kwenye football, tutakuja, lakini pia netball, volleyball, handball, zote hizo tutakuja huko. Kwa hiyo ni swala la muda.
Okay, kundi maalum. Naona kama mmezingatia sana watu wa makundi maalum na wafikiria vipi katika swala hili? Maana rushwa haitazami nani yuko vipi wala yuko vipi
Yes. Kundi maalum kimsingi na lenyewe pia kwenye swala la michezo pia hatujaliweka mbali.
kwenye swala la michezo.
Hata ukiangalia kwenye sema ya proposal ya nini ile Ya Badili Tabia Sepesha Rushwa Marathon, walemavu pia wamo. Tumewaweka mule na kuna namna yao, wale wa baskeli kuna namna ambavyo wataandaliwa ruti zao, sababu tayari wapimaji wa njia na nini washafika na washafanya hivyo vitu. Bado tu kuja process zingine za route check pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo pia na wenyewe pia watakuwepo, hatujawaacha na wana zawadi zao vile vile, wale walemavu wanaokimbia na baskeli, wengine wanatumia vifaa vingine, wamo. Kila mchezo tukaenda nao tutakuwa nao, sababu kuna wengine wanaweza kucheza mpaka football. Utakuta ni mlemavu wa mkono labda, kwa miguu inafanya kazi, anaweza akacheza vizuri hiyo football. Kwa hiyo hatujawaacha, kimsingi tunaenda nao.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.